Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na leo nataka niwafungue juu ya hichi kitu. Inawezekana unataka marafiki waje kwenye maisha yako na umechoka muda mwingine kuwa mwenyewe, au unataka watu fulani umewaona ukatamani kufanya nao biashara au kuwa nao kama wachumba au kuwa nao kama wanandoa au kuwaleta kwenye maisha yako. Lakini leo nataka nikwambie, je, unataka sawa kuwaleta, lakini je, umejiuliza juu ya haya mambo? Kwa sababu usipojiuliza juu ya haya mambo utakuja kuumia bure. Mchukulie mfano Samson, baada ya kuja Delila mpaka leo anajuta kumfahamu Delila. Muulize mfano Adam, baada ya kuja Eva mpaka leo anajuta kumfahamu Eva. Lakini chukulia mfano mzuri Abel na Kaini, mpaka leo Abel anajuta kumfahamu Kaini, ndo aliyemsababishia mauti. Mchukulie mfano Yusufu, mpaka leo baada ya kipindi fulani alikuwa analaumu juu ya wadogo zake wakubwa zake kumuuza, kumtendea unyama. Lakini jiulize, watu wengi ambao wamesalitiwa, wamefanyiwa unyama, mpaka leo wanajuta maamuzi ya kuwa na watu fulani kwenye maisha. Nataka nikuulize wewe, je, una majuto gani kwenye maisha yako juu ya watu fulani ambao uliwaamini ukawaweka kwenye maisha yako, lakini bado walikuja kutendea unyama mkubwa sana hapa duniani? Sasa nataka kabla ya kumwaruhusu au kumruhusu mtu yeyote, awe ni mpenzi, awe ni mwenzi, awe ni mfanyabiashara, awe ni partner, awe ni mtu yeyote unayetaka kumvuta kwenye maisha, jiulize juu ya haya mambo. Cha kwanza, lazima uchunguze uwekezaji wake kwako. Je, ni mtu ambaye ni wa thamani? Ni mtu ambaye amekuja kukuinua? Ni mtu ambaye amekuja kukufanya uendelee au amekuja kukudumaza? Usipokuwa makini, kuna watu wengine wengi wameua ndoto za watu wengi sana hapa duniani. Na usipokuwa makini, watu ukawa unawaweka kirahisi bila kuchukua mkakati katika kutafuta marafiki, unajikuta unaleta watu ambao watakuwa ni chanzo cha kukufilisi. Waulize watu wengi waliofilisika hapa duniani, atakwambia ni ndugu yangu alinifilisi, mfanyakazi wangu alinifilisi, mpenzi wangu alinifilisi. Kwa hiyo na wewe chunguza watu kwanza unaowaweka kwenye maisha. Lakini kitu cha pili, angalia mawasiliano yenu. Je, ni mawasiliano ambayo ni hai, ni ya wazi na haki, ni ya wazi na ukweli, au kuna uficho uficho ndani? Ukiona unamfanya biashara mwenzako au una partner wako au una ndugu zako, lakini kuna uficho kwa kila kitu, kwa kila mazungumzo, jua unaandaliwa namna ya kuja kushushwa na kutendewa unyama hapa duniani. Lazima uwe makini, sio kila mwanadamu lazima awe karibu yako. Lazima, maandiko yanasema wapende watu wote, lakini usimwamini hata mmoja. Waheshimu watu wote, lakini usimwogope hata mmoja. Lakini kitu cha tatu, uliza, angalia juu ya commitment yake. Je, amejicommit vipi kuwa ni rafiki wa kweli au mtu sahihi kwenye maisha yako? Kama ni mtu ambaye haeleweki, huyo ni mtu ambaye ni hatari sana kwenye maisha yako. Mtu asiyeeleweka yuko tayari ku accompany na adui. Lakini pia watu sio watu wa kujiweka karibu, kuwakaribisha karibu. Kumbuka maandiko matakatifu anasema kwamba kikuwacho kinguoni mwako au watakao kuumiza, watakao kuua ni wale wa nyumbani kwako. Kwa hiyo lazima uwe makini, usiwasogeze watu karibu na kujitoa na kujimwaga na kujikomiti kirahisi kwa watu na kuwaamini 100%, kwani unaweza uje uambulie mateso makubwa na matatizo makubwa hapa duniani. Lakini kitu cha nne, angalia juu ya matarajio yenu. Je, yana ukweli na uwazi? Urafiki wenu ni wa kiasi gani? Kwa sababu ni jambo la kusikitisha kwamba uwe na mtu umemfanya rafiki, lakini hamna matarajio yoyote kwamba uko naye tu, labda muda mwingine unampa hela yako, muda mwingine yaani unashangaa ni mtu ambaye unaye lakini amebaki ni parasite, amekuwa ni kama kupe, amekuwa ni mtu ambaye muda mwingine anakuletea stress, anakushauri vibaya, haeleweki, na matarajio yenu ni tofauti kabisa. Watu wa hivyo ni watu wa kuondoa mapema kabla ya kuja kuumia na kuteseka sana hapa duniani. Lakini kitu cha tano na cha mwisho cha kuangalia, angalia deadline. Je, unaweka hitimisho gani ya kuwa na urafiki na mtu fulani au kutokuwa rafiki, kuwa na rafiki au kutokuwa na rafiki na mtu fulani? Kuna watu kwenye maisha ukizidi kuwashikilia Utakuja kujuta. Kuna watu kwenye maisha ukizidi kuwashikilia hautokuwa. Kuna watu kwenye maisha ukizidi kuwashikilia utazidi kuumia. Lakini pia kuna watu kwenye maisha usipowaachilia, ina maana utazidi kuishi maisha yasiyo ya thamani, kwani utakuwa unadharaulika, utakuwa unaendeshwa, utakuwa unanyanyaswa, na mwisho wa mwisho utaweza kutimiza malengo yako hapa duniani. Nataka leo anza kubadilika. Nataka leo anza kufanya kitu cha thamani. Nataka leo anza kuwa mtu bora na wa thamani. Usikubali kuishi kawaida. Bado una nafasi ya kutengeneza tena. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.